Hili pambano lilikuwa la namna gani kwako?
Pambano bwana lilikuwepo lina utata tangu ambapo tunaingia humu ndani mpaka tunaweza kupanda kwenye ring, kilikuwa kuna utata wa malipo. Ndio maana unakuta mtu baada ya kukiwaza kile ambacho ulichokifuata, lakini unakuta unawaza mambo mengine. Kwa hiyo kikubwa ambacho kilichotoka kwenye mchezo ni katika kuhusiana na uwezo wa kulipwa mabondia. Kwa hiyo ndio maana pambano langu limekaa kwa muda mwingi kutokuoneshwa, lakini mchezo ni mchezo, lazima patikane mmoja awe mshindi.
Utata huu ulikuwaje? Tufafanulie. Kausha mjomba kidogo basi.
Utata wa kuweza kulipwa mabondia ndio utata mkubwa ambao uliokuwepo. Kwa tumekaa kwa muda mwingi, tunakuta mabondia baada ya kuwaza kile ambacho unacho, unawaza mambo ya kuweza kutokulipwa wewe.
Kwani mlisaini bila pesa?
Yeah, mabondia unakupa una sign, unalipwa baada ya kumaliza pambano lako. Yeah.
Na ilibidi mpate pesa baada ya kumaliza pambano.
Yeah, ukishuka sheria ndo lazima upewe pambano, upewe hela yako, alafu and then kinaendelea.
Nyinyi leo mlitaka mpate pesa kabla ya pambano.
Sisi tunatakiwa tulipwe, bondia professional analipwa baada ya kushuka.
Sasa utata ulikuwaje? Mlijuaje kuna utata wakati fight ilikuwa bado haijafanyika?
Utata kwa sababu watu wamekaa kiti kuweza kuliongelea ili jambo kwamba lipite ili mambo yaendelee.
Kwa hiyo ikakutoa mchezoni.
Yeah.
Lakini maandalizi ulifanya kwa 100% kabisa.
Maandalizi imefanya kwa 100% na uwezo wa kuweza kurudiana naye mwezi ujao, mwezi wa 6, ili swala liende vizuri na uwezo wa kuweza kumpiga knockout.
Wakati unapanda ulingoni akili iliwaza pesa, mwili uliwaza ngumi.
Vote vinakuwa viko sawa.
Shukrani sana.
Sawa sawa.
Somba bana, mimi heavyweight champion naitwa Tanasi Pilato Mweusi.
Ndio.
Swanga tunafahamiana naye, alinipigia mwezi wa 4 nicheze naye, ila naona ikanasa kwa Ashraf, best yangu. Kwa hiyo imetokea vile kwa sababu ya maandalizi alikuwa si sawa sawa.
Na ulikuwa ukimsecond pia.
Actually maandalizi ya kwenye malipo kwa bondia alikuwa na stress na mambo kama hayo, lakini nataka nimlipie deni kwa Swanga, deserve ule mkanda, mimi ndo na deserve. Kwa hiyo anytime yeye mwenyewe anajua ananidak, ananikataa. Kwa hiyo mapromota waweke kazi, aendi mbali, tunachukua mkanda wetu.
Sasa mkanda anarudisha Ashirafu, mkanda anarudisha wewe.
Naweza nikamsaidia, tutajadili, lakini mimi ndo niko tayari.
Mpaka sasa hamna wazo nani anaenda kutetea ule mkanda.
Actually mimi ndo nitaingia front. Mimi nitampokea kama brother, mimi naenda kuchukua mkanda.
Ashirafu anakaa pembeni tena. Mfupa umemshinda.
Haujamshinda ila tunampumzisha.
Ndio maana unamsaidia.
Tunampumzisha kwanza
Kachoka kwa sababu gani raundi mbili tu mpaka umpumzishe?
kwa sababu za kimazingira, kama nilivyokuambia, malipo alikuwa hajalipwa na nini, kwa hiyo ilimtoa mchezoni.
Asante.
Unaona, lakini anyway mimi naweza nikafanya hichi kitu kwa urahisi. Kwa hiyo Swanga kazi anayo anytime. Kwa hiyo fikisheni ujumbe kwa wahusika.
Asante. Asante. Hongera kwa ushindi raundi ya pili unampiga mtu KO. Kwa watu ambao kufuatilia na sisi tunaokufuatilia, si mara ya kwanza kufanya hivi.
Yeah.
Tuambie namna ambavyo umejiandaa, kwa sababu mpinzani anasema wakati anapanda ulingoni alikuwa anawaza pesa, kulikuwa na utata wa malipo. Mwili unataka pambano, akili inataka pesa.
Awali ya yote mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha hii siku ya leo. Nishukuru familia yangu kwa kuweza kunivumilia kipindi hichi ambacho nipo kambini na nimemaliza na wapelekea mkanda, mambo yameisha. Pili nimshukuru mamangu kwa kuweza kunipa ujasiri huu alionipa. Mimi namshukuru sana kiukweli, huko alipo Mwenyezi Mungu aendelee kumweka na ajue kwamba nitakwenda kumsalimia. Pili nizungumzie huyu mpinzani, asizungumzie swala la hela. Swala la hela hata mimi binafsi pia sijapewa hela. Kwa hiyo ukizungumzia hela, basi hata mimi nimeingia na mawazo ya hela, mbona nimekupiga? Issue ni kwamba tufanye mazoezi, tuache longolongo. Mimi nimefanya mazoezi ya kutosha, ndio maana niko hapa, niko chini ya kocha wangu Mazola, wanaona ninachokifanya.
Anasema utata wa pesa ulimtoa mchezoni.
Hapana, utoto wa pesa hata mimi ungenitoa mchezoni, mbona mimi nimecheza sina hata shilingi 10, wala sijawahi kupewa hata pesa ya kambi. Lakini nimekaa kambi na nimefanya hivyo vitu.
Pengine wewe unatoka jeshini na uhakika wa mshahara upo.
Mimi siwezi kuongea uongo. Mimi hapa nimewekwa kambini na afande wangu wali, namshukuru sana. Bendikoyo wamenisupport kwa kitu ambacho nimekifanya. Wameniweka kambini kiukweli, na nilimwambia kwa mimi naingia kambini. Kwa hiyo hichi kinachozungumziwa hapa mimi ni wale ni lazima waniweke kambini kwa sababu nawakilisha jeshi. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni shukuru timu yangu tu ya Ngome kwa kunikaa vizuri, kwa kuniweka vizuri, kwa kucha chini ya kocha wangu na kuna afande wetu wale ametuhifadhi pale, anatuvumilia yote. Kwa hiyo nimefanya mazoezi na watu wa amateur. Wananipeleka puta ile mbaya. Ukiangalia mimi mazoezi ninayopewa na watoto wadogo na mimi ninayafuata, na ninavyokuja kuchukua na hawa mahevi hawa nitawasumbua sana. Mimi nimekuja hawa watoto wanaocheza nao kwangu mimi ni amateur.
Kina nani hao watoto wadogo?
Mimi nafanya mazoezi na timu ya amateur. Hawa kina Kidunda wanafanya mazoezi na timu ya amateur. Kwa hiyo watoto wa amateur wako speed. Ndio hicho kinachowafelisha watu wengi. Na hao ngikutana nao hawa ma heavyweight wa professional, mimi hawatakuja kunipiga, mimi nimekuja kuchukua mikanda yangu tu na kuondoka.
Atanasi anasema alikuwa akikuhitaji unamkimbia.
Hata si ndo nani? Sasa huyu naye bondia anakuambia kwenye mitandao, njoo hapo saini tupigane. Huyu hapa ananipiga mimi huyu. Huyu tena mwenzake amejitahidi. Huyu afike hata raundi ya kwanza.
Huyu Atanasi
Huyu Atanas afike hata raundi ya kwanza.
afiki raundi ya kwanza, anacheza raundi gani kama ya kwanza afiki?
Hata ya kwanza. Huyu ni nusu raundi nampiga mimi huyu. Hanipigi mimi, sibebi vyuma mimi.
Kasema anahitaji kurudisha huo mkanda baada ya Ashirafu.
Huwezi kuchukua mkanda kienyeji yenyeji. Mimi nishakuwa bingwa sasa hivi. Kwa hiyo unaokuja utaingia kwa oda yangu mimi. Mimi siwezi kumtaka mtu ambaye yuko chini yangu. Yaani wewe umfuate promoter anipe pesa. Mimi nitakubali kucheza na wewe. Sio nije tu. Mimi nimeshaingia kwenye professional. Naijua maana yake. Yaani mimi nimeshakuwa bingwa, nianze kumtafuta nduguzi. Nianze kumtafuta mchumia tumbo. Nianze kumtafuta jongo jongo. Mimi nishakuwa bingwa wao. Inakuja wapi hiyo?
Ni yake ni kumsaidia.
Hawawezi kumsaidia mtu ambaye mwenyewe boga haziwezi ngumi. Mimi nimecheza ngumi za amacha. Naijua ngumi. Mimi nina mwaka wa 19. Mwenzangu ndio huyo hapo huyo mnaoona Kidunda siku. Ndio mwenzangu mimi ambaye tunakaa miaka yote 20 tuko na Kidunda. Kwa limechi hata kesho, lakini sipiganii hapa, napigania Zanzibar.
Wanataka limechi.
Alafu sikuhitaji kwa sababu mabondia wengi wa pro wa heavyweight, tunataka tuhamasishe heavyweight icheze buti 3 4. Ndo kama hivi unaona buti mbili maevi. Kwa hiyo tunataka tuendelee kuhamasisha. Nikicheza na wewe, wewe ukatafute promoter yako anilipe pesa yangu mimi ninayotaka.
Game ijayo kacheze Zanzibar,
Nataka nikapigane Zanzibar na huyu Ashirafu au huyu Nuguzi.
nyumbani kwao.
Nyumbani kwao hata chumbani mimi napigana. Mimi nafanya mazoezi brother. Mashahidi ni makocha hawa wanajua. Nenda ngome, kaulizie mtu anafanya mazoezi nani?
Watu wakawa wanajiuliza kwamba tunamuona kocha huyu, lakini yule mmoja pia alikuwa amepata matatizo, nyumba yake imebomoka, ana stress bado hayupo au mambo yake hajakaa sawa,
Sisi jeshi tunawapa watu likizo wamalize matatizo yao. Kwa hiyo yeye ameshapata likizo fupi, aenda akamalize matatizo yake. Ile ni nyumba, anaishi na familia. Kwa hiyo tumempumzisha aangalie familia yake kwanza ikae vizuri, then tutadili naye. Lakini sasa hivi niko na makocha, niko na Taito, niko na Mzee Mazola hapa, niko na Lugopola Kangoma na hao. Kwa hiyo mimi naendelea kushukuru Mwenyezi Mungu na chini ya crew yangu hapa naona naongozwa na Juma Selemani, yupo Idi Msusa, hao ndo kurugenzi. Kutaka upigane na mimi, nenda kwa Idi, nenda kwa Juma Selemani.
hawataki kuja kienyeji.
Watajua kwamba mimi nitacheza na nani, lini nitacheza. Kwa hiyo mimi sikai, mimi na management yangu, mimi na makocha na kurugenzi na hilo na management yangu. Kwa hiyo wanajua mimi nacheza na nani sasa hivi.
Shukrani.
Kwa hiyo sio tuseme tu kwamba tunarudia rudia, tunarudia rudia, narudia nini? Kajipange upe, fanya mazoezi. Nawaambia watoke magetoni, wafanye mazoezi.
Hakuna kusaidiana.
Usiseme unamsaidia mwenzako, wewe nitakupiga kipigo kibaya. Wewe Nuguzi, Mungu nipige mimi hata mara moja.
Atanasi
Hata na sinuguzi, unipige hata mara moja.
anasema unamkwepa,
Na mkwepa wapi? Umekwenda ukasaini pesa my friend. Alafu unazungumzia eti nimeshindwa kucheza hapo kwa sababu ya hela. Mimi nimecheza hapa na sijapewa shilingi 10.
alikuwa na stress za mtonyo.
Sijapewa shilingi 10 mimi na nimecheza hapa. Sijapewa shilingi 10, nakwambia wewe mdogo wangu. Sijapewa shilingi 10 na nimecheza ngumi hapo kwa moyo mmoja. Mimi ni mwanajeshi. Mimi napewa maelekezo na wakuu wangu na nayafuatisha. Sasa nimekuja hapa niache kucheza pambano kwa sababu ya hela. Hela watanipa, si nimeingia mikataba. Watanipa pesa yangu. Lakini mimi binafsi siwezi kukaa nisicheze kwa sababu eti ya kutokupewa pesa. Hiyo ni never. Lakini mimi ni mwanajeshi. Mimi ni mwanajeshi na napewa maelekezo.
Wanamaanisha nini wanaposema usimalize maneno?
Nisimalize maneno na mnanioji sana vitu vya Nuguzi. Nuguzi ni bondia, amecheza macha lini? Amecheza macha lini? Mimi bondia atakaye nisumbua hapa ameanza kucheza amacha kwanza. Yaani ameanza kucheza amacha, ameshajua ile tekniki na kila kitu. Hawa wote hawa nakutana nao tu.
Watoto wadogo tu.
Mimi wao nimekuja kuchukua mikanda yangu, nikimaliza huu naenda kuchukua wa Afrika. Kwa hiyo sasa mimi naenda kuanza nimwanze Nuguzi, nimwanze Jongo Jongo au nimwanze Mchumia Tumbo au nimwanze nani? Makitopile. Lakini mimi sasa hivi ninachokiwaza hapa ni mbele. Yaani nimechukua huu na utaka mkanda mwingine wa Afrika.